Yako ndugu mpenzi mtazamaji, kwa majina ni Sharik Paul, naripotia kutoka Media TV, na hivi karibuni nimeweza kupokea ujumbe kuhusu mtoto wetu, kijana wetu ambaye anaitwa Andrew Kibe ambaye alitoka hapa taifa la Kenya na akaenda kuwekwa na shosh fulani nchi ya Amerika. Tukasikia kijana ya kwamba anajivunia kuishi pale, lakini hivi karibuni tumeweza kupokea taarifa ya kwamba ameweza kurudi hapa taifa letu akiwa amedhoofika afya na ni kama alikuwa chini ya mateso mengi sana kule nchi ya wazungu. Hivi karibuni tumeweza kusikia ya kwamba anaishi kwa kijiji fulani na haezi kujimudu kulipa rent pale, hadi alilipiwa ndege, alilipiwa kufika huku, kufika hili taifa la Kenya. Na my friends, let's be prepared for this puny us because he has been disturbing us, disturbing our musicians, disturbing our comedians. Sasa kwa wale wote wamekuwa wakidhulumiwa ndani ya mitandao na Andrew Kibe, mjiandae, akina Eric Omondi, akina Diana na Steve Simple Boy, Maziwa Kibera. Now this is the turn to be ready to whip for this guy because he has already landed in our country and the guy is not energetic, he's not healthy as he went, and he was under torture pale nchi ya wazungu. Ni kama aliteswa sana na yule shosh. Eh? This guy, he has been criticizing even the president of the Republic of Kenya at oh, he has been even whipping him. Wait, president and all the other guys, let's be ready to whip this guy because now he's back and he's staying in a certain slump, and let him pay for what he did. Ndugu mpenzi mtazamaji, this is a sure bet that the guy, he's already in our country, and I have communicated with him, and he has told me that I should come and interview him so that his fans might know what he has been going through and his health state, so that hata kama mtu ako na kachwani 20 aweze kumchangia kwa sababu ako kwa hali mbaya, hawezi kujimudu kupata basic needs. The guy amelipiwa rent in a slump. So guys, it is our turn now. It is our turn. It is our turn. Ambayo amekuwa akikutana nayo kwa nchi ya wazungu pale. Huyu msee amekuwa akiumia sana, although we have been hearing him speaking, but it was like he was under torture. Eh? Mpenzi mtazamaji, usiondoke, moja kwa moja na kupeleka mahali Andrew Kibe yuko, na ili tukaweza kuzungumza na yeye tukajue yale ambayo alikuwa anapitia. Ndugu mpenzi mtazamaji, naripotia kutoka Media TV na aliye mbele yetu ni Andrew Kibe. So usikaweze kuondoka, tukaweza kuzungumza na yeye aweze kutueleza yale ambayo amekuwa akipitia katika nchi ya Europa, katika nchi ya Amerika.
Wewe leta pesa, leta mtungi. You need me to whip you. Come on. I will whip you.
Tulifikiria akiwa pale alikuwa amefika kwenye alikuwa anaenda, kwa vile alikuwa kila time ni kucriticize all the social influencer, but tunapomuona Andrew Kibe afya yake imeweza kudhoofika. Andrew Kibe hapa hata anafanya kibarua, amerudi kwa maisha ya chini sana.
Hey, you, lambistic shit, you need some whips. Chukueni mitungi. And you need money.
Andrew Kibe, Andrew Kibe, utaweza kutueleza kwa ufupi Yale ambayo ulikuwa unakumbana nayo pale katika venye ulitoka hapa taifa letu ukaenda bila kwaheri.
Oh yes, yes. Oh, yes. You know, this is what happened.
Sasa nataka utueleze sababu yako ya kukufanya ukaweza kwenda kule.
This is what happened.
Ehe.
Shush huko, nimekaa na shush vizuri. Tumekaa vizuri. Shush amenipea mapenzi, but I have made a very big mistake moja. I reported that shush on my show. But hiyo video nilitoa. So baada ya kumripoti kwa show yangu, shush, what she did, alinifukuza. Eh?
Shosha alikufukuza.
Akanilipia ndege nirudi Kenya. So I don't have anything. Sorry for everybody, I have done anything. Hii story isifikie akina Eric Omondi or mtu yote.
Mi nakuuliza, kwani ulikuwa under a torture? Were you getting tortured because your health was not like this the time you was leaving this country?
Shush whipped me. Shush whipped me. Shush whipped me. Alinipiga, alinifanyia kila kitu and now I'm in Kenya, I'm in slums.
Ehe.
Hata sitaki niseme hii ni slum gani. I'm very hungry with that person.
So ndugu mpenzi mtazamaji, aliye mbele yetu ni Andrew Kibe, usisahau. Huyu mzee amekuwa akipitia mangumu sana katika nchi ya Amerika na asharudi kwa taifa letu hapa, na tunaona hapa amepewa kazi ya kuuza maji na maisha yake imedhoofika. So kama uko na shilingi zako 20 pale, 50, 100, tuweza kusaidia huyu jamaa wetu.
Nobody should know. Tuma, tuma. 0704744415.
And ndugu mpenzi mtazamaji, don't forget this is the guy who has been caning our social influencer, including Eric Omondi.
No, wacha hiyo story. Hiyo story wacha. Wacha na hiyo story.
No, you should be caned.
No.
You have been caning them when you are, because you thought you never come back in our country.
Those people are puny us.
Now you are back.
Those people are puny us.
Steve Simple Boy, Bahati, Diana, Khaligraph Jones, the President of the Republic of Kenya.
No. Those people are puny us.
This guy has been whipping you every time and then.
No, please. Hiyo story imeisha hapo.
This guy, now he's back, he's back now.
Hiyo story imeisha.
We should whip him.
No, hiyo story imeisha.
Kinuthia, where are your whips?
Toka hapa bwana. Go, go. I don't need anything again.
So, tunapomalizia Andrew Kibe, what would you like to tell your big fans?
Sitaki watu wajue mahali niko. What do you want from me? Okay, my fans, I want to tell my fans, I will go to Canada again sababu niko na my enemies hapa akina Eric Omondi. I don't want you to pun me or to cane me.
Kidogo kidogo, Andrew Kibe. Andrew Kibe, you are saying you want to go back to Canada.
Yes, niko na shosh mwingine huko.
You don't to be kept. Umepata shosh mwingine pale.
Niko na shosh mwingine huko nataka niweke.
Kinuthia, where are your whips for Andrew Kibe?
No, no, no. No, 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 no.
Andrew Kibe just wanna be kept by shosh.
Don't play with me. No, don't play with me. Hiyo kamera kwanza kata. I'm very hungry. And first of all, before my enemies wangu wanipate, I want to go to Canada. I have another shoot there.
Now, Andrew Kibe, now Andrew Kibe, you know you are the one who messed yourself by going back, leaving your work here, na unaenda kuwekwa na shosh pale.
Story imeisha. No. No, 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 no. No. Brother, I am not poor. Unasikia? Mimi naenda Canada and nothing else. Full stop. Niko na shosh mwingine.